Sawa, mimi na imani pia kwa mtu ambaye anaweza akajitokeza kukusaidia, anakupataje kwanza? Nimemwona pia Chief Goodlove anasimamia msanii, hujamtafuta?
Ehe, sasa hapo kwa Chief Goodlove hapo. Hapo
Kuna kitu mbona umeshadadia sana?
hamna. Kuna siku niliwaza hicho kitu. Wewe najua Chief Goodlove namba yake unayo.
Ongea naye sasa kwenye kamera hapo.
Kakaangu, huyo ni kakaangu kabisa, Chief Goodlove. Ni Mnyakyusa kabisa. Nasikia ni Mnyakyusa kabisa. Lakini kama Mungu amembariki, Mungu amembariki yule kaka. Pia kuna msanii anamsimamia, ni mmoja tu anamsimamia. Siku nikaangalia ile nani, nikaangaliaga pale siku. Sasa Mungu, huyu kaka si aguswa tena mimi. Hivi anioni? Yaani kiasi kama anavyoangalia kwenye ile nani TikTok yake, nahisi kama ananiona. Hivi Chief anioni hapa? Ila kakaangu Chief Goodlove, mimi naomba tu nisaidie, unisimamie kwenye mziki. Hicho tu. Pia simu sina.
Akununulie pia na simu.
Hata nakinilia na simu yoyote tu, mradi tu mimi simu bado nitashutia clip nzuri. Yeye anaelewa. Mimi najua kakaangu hapa una uwezo wa kuongea naye, namba yake unayo. Naongea hapa kwenye Carrymastory interview, naomba Chief Goodlove anisaidie. Ila kama kuna mtu mwingine pia nataka tu msaada. Mimi napenda kufanya kazi. Kama naishi duniani napenda nifanye niishi kwenye ndoto yangu. Haijalishi itafikia wapi, nitafanya kwa muda gani nikiwa hapa duniani. Lakini napenda sana kufanya muziki sana, napenda kufanya muziki, napenda kufanya movie. Yaani niwe busy sana, napenda niwe busy sana, niingie studio na record, nafanya hiki, imeenda wapi. Hivyo napenda sana maisha ya hivyo tu, niwe busy tu na kazi.
Okay.
Yes, kwamba namjua Mungu vizuri kabla ya Diamond kufanya naye video. Yes.
Kwa hiyo kipindi kile tangu unafanya nyimbo na Diamond na mtiririko mzima hapo ulikuwa umeokoka.
Ya, na hivyo hata paka nakuwa ni mtu fulani nilimwambia Mungu nataka kufanya kazi, yaani natoa hii kitu kwa kuwa ni Mungu alitaka niwe mtu fulani. Sometimes Mungu anakutoa, yaani unapita katika njia ya aibu, lakini ufikie kwenye malengo fulani ambayo Mungu anataka ufike hapo. Mwingine aliona kwa nini ameshoot hivyo, mimi kidogo nitengwe hata kanisani na ndugu wengine. Kwa nini kashoot ile video, watu kanisani wanaoneshana ile clip nini.
Kweli?
Lakini kila kitu tena kina sababu. Kwa kuwa mimi nilimuomba Mungu, nakumbuka nilifunga na kuomba kwa kia Mungu nataka nifanye kazi na mtu fulani Tanzania au nje ya Tanzania. Nilimuomba Mungu wa Efata pale, nakumbuka Efata ilikuwa mwezi wa 12 siku ya Ijumaa. Niliomba sana, lakini Mungu anajibu maombi kwa vile unavyokuwa wewe mwaminifu kwa Mungu, Mungu anakufanyia kitu kikubwa. Kwa hiyo niliomba Mungu na ikatokea hivi, nikapigiwa simu, Rachel uko wapi? Niko nyumbani. Unaweza kusafiri kwenda Arusha? Kwa mimi nafanya sana kama yeye, naweza nikasafiri. Kwa hiyo ilikuwa hivyo, ilikuwa ni kitu rahisi sana. Kwa hiyo ni Mungu alifanya iwe vile.
Okay. Kwa maana hiyo Zuwena, tangu mshuti video ya Zuwena na Diamond, hamje kuonana kabisa na Diamond hapa katikati?
Ndipo shoot ile, baada ya kushoot, yeye ndo alinipa interview kwenda Wasafi. Ndipo hii ya juzi walinitafuta wenyewe, walinitafuta.
Hii ya juzi.
Bwana tunaomba tufanye interview na wewe. Walinitafuta, hii ya juzi walinitafuta.
Okay.
Ila nilipo shoot ile video yake nilionana naye mara moja tu.
Okay.
Nilionana naye mara moja na akaniongeza nauli, akanigea siku nakumbuka nimeenda kwenye interview pale kuniona, akanigea 200,000 siku nakumbuka.
Okay. Sawa, najua kuna zile trending ambazo pia huwa zinakujaga kwa watu kama nyie. Mtu anaweza kama ametokea kwenye nyimbo ya msanii fulani, kwa mfano kama wewe utokea kwenye video ya Diamond ukaenda viral sana. By the way, fan base yako kama ime drop kidogo, si ndio? Na imani pia unaweza kuwa unakiri hilo. Unajua wakati mwingine watu wengi kama mnakujaga afu mwisho wa siku hapa umaarufu unashuka kidogo. Kuna namna ambavyo pia kuna watu ulikuwa nao waliokufuata kwa sababu ya umaarufu wako, afu kama wamerudi nyuma hivi.
Yeah, wapo wengi. Unajua kuna watu wanakuja kwako, nilisema hicho kitu. Na watu wengine wakakasika kuongea na mimi. Nikasema kwenye maisha sio kila rafiki ni rafiki mwema kwako. Kuna watu wengine wanakuja kwako kwa kuwa wewe ni mtu fulani. Wewe ni nani, unaitwa huku na huku. Kumbe anataka vile awe na wewe kwa ajili ya kujulikana na watu wengine. Lakini sio kama watu wanakuwa na upendo na wewe. Ila hicho kitu unakuja kujifunza baadaye, utaona watu kata una kama umeshuka hivi, wanakuacha. Unajua unakuwa una vihela hela pale bwana, hivi utaenda sehemu utaagiza chakula, utaagiza hiki, mtu kuna 50,000, utampa mimi sielewi, utampa. Siku huna hicho kitu, wale watu wanakufanya nini, wanakaa pembeni. Kwa watu wengi walikuja kwangu kwa ajili ya kitu fulani. Na hata sasa wengine wanakuja kwa ajili ya kitu fulani, kwa kuwa huyu ni mtu fulani, nikienda naye sehemu fulani itakuwa anapata hivi tu hivi. Watu hao wapo wengi sana.
Okay.
Yes.
Na kuna kipindi nilikuona ulikuwa unarafiki sana na dada mmoja anaitwa Mwantobe. Anaita sasa hivi Instagram anaita Mwantobe. Mwantobe.
Yeah, huyo.
Mwantobe ambaye pia anaigiza na Mr. UK.
Shoga yako ile wa muda mrefu, si ndio? Bado ni shoga yako ile.
Nasema ni rafiki yangu kwa kuwa sijagombana naye. Yeah, sijagombana naye. Mimi katika maisha yangu sijagombanaga na mtu hata siku moja. Tokea niko mdogo sana mpaka nafikia hatua hii sijagombana na mtu, labda mtu yeye mwenyewe ajitoe kwangu, ila mimi sina yani muda wa kugombana na mtu wala maneno, si nitaongea hiki kile, no. Kwa hiyo mimi alafu sinaga urafiki sana kudili na mtu mmoja sana, naongea na watu wengi tofauti.
Unamaanisha nini kusema kwamba wewe nani kama ni rafiki yako, lakini kama hiyo mbona unaichukua ni ZUWENA vipi bwana, kama sijaelewa vizuri hiyo.
Ya kama una dini mbili huwezi elewa, ila sometimes mtu anakuja kwako kwa ajili ya kumpush kwenda sehemu nyingine, lakini sio mpaka ung'ang'aniane kuwa na huyo mtu. Ya unaweza kuwa ni daraja kwa ajili ya watu wengine.
Okay.
Yes.
Bado ni rafiki yako, lakini mnawasiliana. Mara mwisho mmewasiliana lini?
Kuwasiliana, haya mambo ya kuwasiliana na mtu hayana issue kwa kuwa mimi sasa si niongee nini bwana, oya tuache tu story.
No, yani mimi nataka kujua kwa sababu unajua kuna watu walikuja kwako kwa sababu ya umaarufu na wengine wamekukimbia. Hii ikoje? Ni Mwantobe bado ni shoga yako, mnazungumza ama hamzungumzi?
Mimi siongei naye, so labda nilimsupport kumtoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine, ila sio kama nimng'ang'anie wewe kama kitu cha maana kwangu. Mimi sijagombana na mtu, wala sijagombana, wewe Neema sijagombana naye. Kwa hiyo kama mtu hujagombana naye ameamua wewe kufanya mambo yake, ni vizuri pia kwa kuwa sasa yuko saizi yuko hatua nzuri, anaendelea vizuri, ni kitu cha kumshukuru Mungu alikuwa na wewe afu sasa anafanya vitu vizuri. Kwa hiyo hata mimi kwangu nafurahi nikiona anaendelea vizuri, namshukuru Mungu.
Mara mwisho mkutana naye lini?
Sijakutana naye muda kidogo.
Okay. Na kwa maana hiyo hamuwasiliani.
Yeah, hatuwasiliani.
Okay.
Yeah.
Mnavimbiana ama?
Sijui. Mimi sijawahi kuvimbiana na mtu. Ningekuwa nataka kuvimbiana na mtu ningemkataa toka zamani, lakini sina tabia kuvimbiana na mtu. Yaani kujiona mimi ni mtu fulani, hapana. Yes.
Wewe kuna siku hujawahi kumpigia labda pengine?
Kwa kuwa mimi sijagombana naye, sasa yeye kama amekalia kimya, sasa utaanza kusema kumwongelea mtu vibaya. Hamna, huwezi jua, labda kuna kitu kibaya kasikia. Kwa hiyo huwezi jua. Kwa hiyo mtu akijitoa kwako, mimi nimejifunza vitu kanisani. Mtu akiondoka kwenye maisha yako, nasema mwache aende. Na muombe Mungu azidi kumfanikisha, awe vizuri. Kwa kuwa hatujagombana naye, basi tutaonana siku siku, tukaonana tutakuwa wote tutaitana kwenye media, tutaongea kama hivi. Kwa kuwa hamna aliyegombana na mwenzie, wote kila mtu nadhani ni busy tu wa kazi, mimi niko busy na yuko busy. Yeah, lakini hatujagombana. Yes.
Sema una busara sana siku hizi.
Ya, mi toka zamani najua Mungu wangu ni Mungu wa busara na ni Mungu wa amani sana, kwa kuwa Mungu aliyenitoa chini kuniweka juu, na huyu ataendelea kuniweka juu.
Okay.
Yes.
Sawa. Mimi nimefurahi sana, nimepiga story na wewe kwa mara nyingine tena. Na by the way unaonekana ni mtu ambaye pia umebase sana kwenye dini sasa hivi. Kanisani wakikuona labda kuna muonekano kama huu, labda umechora tattoo, wewe unazichukuliaje kanisani?
Mi tattoo ni kitu tu, ni urembo kawaida, kwa kuwa hata ukifa huwezi kwenda mbinguni na tattoo. Ni mwili mwingine, huu mwili tutauacha hapa chini. Mi siamini kama tattoo itakuwa ni yani utaachwa, ila ni imani yako wewe ukoje na Mungu wako. Unaweza ukawa huna tattoo una nini chochote, lakini matendo yako ni ya ovyo sana. Kwa hiyo issue ni moyo wako ukoje. Ni kwa unamwabudu Mungu au ni unakaa tu ukiongelea watu wengine vibaya. Unajua kuna mtu mwingine akawa anasali lakini anaanza akatoka ni kanisani anaanza yani anadili na mtu fulani. Mbona mama fulani? Sio nini? Yaani anamwongelea vibaya. Kama kakosea mtu vibaya unamfuata baba, bana hivi na hivi na hivi, mfundishe kitu kizuri cha kimungu. Kwa hiki acha, fanya hiki cha kimungu. Lakini ukikaa unateta, ni bora alichora tattoo kuliko wewe mtetaji, ni kama mchawi. Kwa hiyo imani ni matendo yako wewe na Mungu wako, na kujali watu wengine ambao hawajiwezi au wako wengine ni wagonjwa wana nini. Kwa hiyo kama hujali ambao unaona duniani, utamheshimu Mungu vipi ambaye humuoni huko mbinguni? Unatakiwa ujali hawa ambao unaona duniani kwanza, hata Mungu mbinguni ndio utaona huyu kweli ndiye ana kitu. Kwa hiyo mimi namheshimu Mungu, lakini watu wa huku mwingine ana njaa sijali, lakini natoa sadaka kanisani sana. Lakini kuna wengine wanalala na njaa huku. Kwa hiyo inakuwa hamna kitu. Ni bora hata alichora tattoo hapa atasaidia hata wengine baki kuliko wewe ambao unaenda kanisani kila siku lakini matendo yako ni ya ovyo. Yes.
Okay. Mimi na imani pia Chief Goodlove atakuwa anaiangalia hii interview, na haya ni maombi mazuri kabisa kutoka kwa dada yako ambaye pia anatoka kule Mbeya, ni Mnyakyusa mwenzako na una nafasi nzuri kwa ajili ya kumsaidia. By the way, tumemuona msanii Pipi yule. Yes, anamsaidia, lakini pia haya ni maombi maalum kabisa kutoka kwa dada yetu Zuwena. Una nafasi nzuri of course pia Chief Goodlove kwa ajili ya kumsaidia dada yetu. Mimi ni Carrymastory, asante sana kwa ajili ya kuitazama exclusive interview, lakini pia una nafasi nzuri Kwa ajili ya kutupia comment yako hapo chini kuhusiana na mazungumzo yangu mimi na Zuwena, na of course pia kama wewe ni mmoja kati ya watu ambao ni wadau wazuri na una nafasi nzuri ya kumsaidia Zuwena, unaweza kumsaidia kwenye sanaa yake. Anapenda zaidi kufanya kazi pamoja sana.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.